Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutulinda, Mungu ataendelea kutupa amani. Mungu anatupigania kwa mambo mengi, hata hatujui ni yapi, lakini Mungu yuko kwa ajili yetu. Tumtegemee, tumtumainie. Unapomtegemea Mungu, unapomtumainia Mungu, mwenyewe atakuongoza, mwenyewe atakulinda na atakupa nguvu ya kumtumikia kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya pili sura ya 45 mstari wa pili hadi wa tatu. Sura ni 45 mstari wa pili hadi wa tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako. Nitaivunja-vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Usiogope, maana Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Usiogope, maana Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tuko kwenye safari. Mimi na wewe tuko kwenye safari. Kwenye somo letu la leo, Mungu anasema hivi, mimi nitakutangulia. Ukisikia mtu anasema nitakutangulia, inamaanisha atakuwa mbele yako. Kwenye safari yetu ya maisha, kwenye safari yetu ya kila jambo ambalo tunafanya, Mungu anatutangulia. Mungu yuko mbele yetu. Kwa vile Mungu yuko mbele yetu, anasema atafanya nini? Nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako. Chochote ambacho kinainuka kuwa kama pingamizi ya wewe kusonga mbele, Mungu anaenda kuisawazisha, kuifanya ikuwe level ili unapofika upite vizuri. Pengine ni watu ambao wanainuka kwa ajili yako, wakitumia vitu zao mbaya, wakitumia mbinu zao ambazo sio mzuri, wanataka wainuke wakufinyie chini, wanataka kujiinua, wajiinue ili wawe pingamizi kwako kusonga mbele. Kwa sababu mimi na wewe tunampenda Mwenyezi Mungu, Mungu anatangulia mbele yetu kusawazisha vitu kama hizi, ili tuseme unaendesha gari, ili usikwame, usiingie kwenye ponde, usiingie wapi, Mungu anaenda kusawazisha kila kitu. Amina. Ndio maana nimesema usiogope, usiogope hata kidogo. Mungu anaenda kusawazisha. Madeni mwenye atapambana, magonjwa mwenye atapambana, maadui, watu ambao wanainuka, mlima, kumbuka mlima inainuka, maadui, watu ambao wanainuka ili wakugandamize, Mungu atawasawazisha tu.
Hali ambazo zinainuka za kutaka kukugandamiza wewe, Mungu atazisawasisha zote. Mungu atazisawazisha zote. Sasa usiogope milima ambayo unaona inainuka kukupinga safari yako, kupinga wewe usisonge mbele, usiogope. Watu wanakupinga katika familia yako wameinuka kama milima. Kazini watu wameinuka, wenzako kazini wameinuka, hata wamemuingiza mkubwa wako kazini katika huo muinuko, hata yeye hakutaki, hata yeye anakutesa, hata yeye anakufanyia maisha yako inakuwa, anafanya maisha yako inakuwa magumu. Usiogope. Mwenye amekutangulia mbele ni muweza yote, atasawasisha kila kitu. Usistop kuendelea na safari kwa sababu ya milima, nenda mbele. Kristo ametangulia mbele yako ili akawasawasishe milima yote iliyoko mbele yako. Unapofika utapita ukiwa sawasawa. Ataondoa maadui, ataondoa watu wa giza, ataondoa watu wa kukuvuruga, ataondoa watu wa kukunyanyasa na kukutumia ile hali wao wanafaidika. Wenye maneno ya kukatisha tamaa, Mungu atawaondoa mwenyewe. Sasa usirudi nyuma. Acha Mungu akutangulie. Acha Mungu atangulie mbele. Using'ang'anie kwenda mbele, huko mbele kuna milima. Acha Mungu atangulie mbele. Mungu anajua na anakupenda na hataki ukutane na vizuizi. Kwa sababu gani? Mungu anajua anataka uenda wapi. Mungu anajua amekupangia nini. Mungu anajua ndani yako nini hiki ameweka ambacho anataka. Nini hiki ameweka ambacho anataka akiona kikikua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo usiogope na usirudi nyuma na usikae nyumbani kwamba sitaendelea na hii safari kwa sababu naona huko mbele kuna watu wa kutupinga, kuna milima mingi. Watu wengi walitupinga, hata walikupinga usizaliwe. Je, unajua kuna watu walikupinga usizaliwe? Ulipozaliwa wakapinga usikue, lakini wote hawako. Walipinga usiajiriwe, walipinga usifanye kazi, walipinga usifanye huduma, lakini Mungu anawanyamazisha mwenyewe. Mungu anawasawazisha mwenyewe. Walikuwa kama milima. Kwa hivyo usiogope, mwana Padre Pio, usiogope, Mungu yuko. Usiogope Mungu. Walipanga wakudhalalishe, wakuaibishe, wafanye uaibike, wakaaibika wao wenyewe. Wakaaibika wao wenyewe. Kwa sababu Mungu alikutangulia mbele na kusawazisha kila kitu.
Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linaendelea kusema hivi: nitaivunja-vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Milango ya shaba, hii ni milango ya chuma, milango mikubwa sana. Mungu anasema ataivunja-vunja kwa sababu gani? Ama anamaanisha nini? Kuna vizuizi vingi katika maisha yako. Ni kama milango ya shaba, na kwa nguvu zako hivyo vizuizi hauwezi kuvimaliza, ila ni kwa nguvu za Mungu tu. Ila ni kwa nguvu za Mungu tu. Mungu atavunja-vunja milango yote ambayo ulikuwa umefungiwa, milango ya kazi, ya ndoa, ya watoto kusoma, ya maendeleo, ya miradi. Watu walikuwa wamefunga milango, hautaingia, ya kupata promotion, ya kuongezewa mshahara, ya uponyaji, ya kuinuliwa kihuduma, ya kupiga hatua katika maisha. Ulikuwa umefanya nini? Umefungiwa. Mungu ataivunja vunja na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Kumbe ni mlango na ukutana na vizuizi, yani hauwezi ingia, umefungiwa nje. Watu wengi tumefungiwa nje ya baraka, tumefungiwa nje ya mambo mazuri, watu wametuacha, tumebaki nje na wako ndani, wako kwenye meza ya chakula, sisi tuko huko nje. Wako kwenye meza ya chakula na sisi tuko huko nje. Hatutafungiwa nje tena, kwa sababu Mungu anaivunja vunja ya milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Tunaenda kuingia. Watu wengi wamefungiwa nje katika familia zetu, mahali pa kazi, kwenye tunatoa huduma, watu wanafurahia maisha, watu wanapata pesa, na wewe huko tumefungiwa nje. Kiulizo naambia hakuna kitu, tuko tu hivi, ila hali wako vizuri. Mungu anaenda kuvunja vunja milango, tutaingia. Chochote ambacho umeweka vya kutuzuia. Wengine wameweka sheria, wametunga visheria hivi, kumbe ni kama milango za kukufungia nje, za kufanya usifaidike, usipate chochote. Ya kufanya usipate chochote na chote. Ukiona mtu ameweka gate, huko ndani kuna mambo makubwa mazuri, hataki watu waingie. Sasa ukiwekewa gate na umefungiwa nje, inamaanisha hautakuwa mmoja wa wale wa kushiriki katika mambo ambayo iko huko ndani ambayo ni mazuri. Lakini ndio Mungu anasema ataivunja vunja. Ekeni gate zenyu, Ekeni malango yenu, lakini Mungu atavunja na kuvunja vizuizi vyake vyote vya chuma, vya chuma. Hawajaweka tu vizuizi ati kizuizi kizuizi, wameweka vizuizi vya chuma. Tumsifu Yesu Kristo, vizuizi vya chuma. Haya ndio mambo inafanyika, tunafungiwa nje, watu wengine wanaendelea kula. Yaani Mungu anasema kwamba atatuwekea wepesi, hata na sisi hatutabaki njaa, tutapata kitu. Tutapata kitu. Hasa usione gate yao alafu uogope useme acha tu nirudi nyumbani sitapata kitu. Hapana. Na sitapata kitu. Hapana. Utapata. Mungu anaenda kubomoa gate, tutaingia tuchukue. Tavunja vunja. Mungu anasema siku ya leo, nitakupa hazina zilizofichwa. Kumbe kuna hazina ambazo nitakana tupate. Kuna haki zetu ambazo tunataka tupate, lakini watu wameficha, wamekalia. Hawaongei juu yake, hawataji usikie, wananong'onezania tu huko kwa maofisi huko, wananong'onezania huko, wapi huko, wanapangia huko, ni messages wanatumiana tu. Hazina zimefichwa. Mungu atatupa. Kumbe yote ambayo mmetuficha, kwa vile tunamtegemea Mungu na ili neno la Mungu ambalo liko hai, Mungu ataturegeshea. Mungu ataturudishia. Mungu ataiweka katika mikononi mwetu hazina iliyofichika, hazina iliyofichwa. Ukisikia kufichwa inamaanisha mtu aliichukua hivi akaangalia akaona mtu amuoni akaficha, na ilifaa uipate. Ilifaa tuipate. Na mali iliyo mahali pasiri, hata pale ambapo mmeificha mnasema ni mahali pasiri, kwa sababu tunamtumainia Mungu, kwa sababu tunamtegemea Mungu, hiyo mali ambayo iko mahali pasiri Mungu ataifichua, itatoka hapo, lazima ataiweka katika mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Itawekwa kwa mikono yetu. Itawekwa katika mikononi mwetu. Mali iliyo mahali pasiri, pasiri. Usicheze na watu. Mali iko mahali pasiri. Ndio unasikia watu wengine wako na miradi sijui wapi nini na nini, na unashangaa, nilikuwa nafikiria hii kampuni, hii taasisi tunafanya kazi pamoja, mbona watu wengine wanajifanyia vitu zao za siri na wote tunazalisha kwenye hii kampuni yetu? Kwa hivyo hiyo mali ambayo iko mahali pa siri itakuja mezani. Siku moja itakuja mezani. Itakuja mezani. Na haya yote Mungu anaifanya ili upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. Mungu anakuita kwa jina lako, na ameona vile umeteseka, ameona vile umeumia, anataka ukutane na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wasikutishie kwa sababu ya mali, watu wasikutishie kwa sababu ya nini. Wewe mshikilie Mungu.
Na shikilia hili somo la leo la Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3. Mungu atakutangulia, usiogope hata kidogo. Usiogope hata kidogo. Mungu, mtu ambaye anatanguliwa na Mwenyezi Mungu lazima utakuwa mshindi. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka Waisraeli walipokuwa kwenye safari yao ya kutoka utumwani, Mungu aliwatangulia na hakuna siku aliwaacha. Aliwatangulia na kuongoza. Aliwatangulia kwenye wingu, kwa njia ya wingu na pia kwa njia nini? Ya moto, na wakafika. Alipowatangulia safarini, alionyesha pa kupita, aliwapa nguvu, aliwapa chakula, alifanya mambo mengi katika maisha yao, nao wakisonga mbele. Sasa usicheze na watu, na mtu ambaye Mungu anamtangulia. Mose, Mungu alimwambia nitakuwa pamoja na wewe kila mahali tutaenda, tuko na wewe. Mose akawa mshindi. Wale vijana watatu Mungu alikuwa nao, watangulia katika moto. Hasa Mungu anatutangulia katika kila jambo. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa kumtumainia na kumtegemea Mungu. Unapomtumainia na kumtegemea Mungu, yeye mwenyewe huongoza maisha yako. Yeye mwenyewe hukupigania. Hiyo inamaanisha tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe, eka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Hata mara moja usikate tamaa. Hata maisha ikupige namna gani, hata afya yako isiwe mzuri, usikate tamaa. Mungu anajua. Tuko katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu atatutangulia sisi wote. Sisi ambao tunamtegemea nani? Mungu. Huwezi sema Mungu akutangulia na umtegemee Mungu. Mtegemee Mungu. Jamani, hapa ulimwenguni mambo ni mengi. Vitu vingi watu wanatufanyia. Hauwezi ukajua ni watu wangapi wamekuripoti kwa mkubwa wako kazini na ni wafanyikazi wenzako. Mkiwa nje mkinywa chai wanakuchekea, lakini huku wanakuripoti. Huku wanapeleka vitina. Umesema hivi, ulicheka hivi, ulifanya hivi. Endelea kumtumainia na kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu usipomtegemea Mungu, kuna milima ambayo hutaweza kupita, itakuzuia, itakuwa kizuizi. Kuna milango ya shaba, ya chuma kabisa, wameweka na vizuizi, hautaweza kuingia wala kutoka. Wanaweza kufungia mahali ambapo hakuna kitu, au wakufungie nje usiingie ili upate chochote. Mambo ni mawili. Mlango wanaweza kufungia ndani, wanaweza kuweka kwenye hali ambayo huwezi toka ndani, hali ambayo haikufaidi, au wakufungie usiingie mahali wanakula, mahali wako vizuri, mahali mambo yao inaenda vizuri, wanaweza kufungia nje usifanye nini? Usipate kuingia. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaweza kufungia usipate nini? Kuingia. Mtumainie na mtegemee Mungu. Ukimtumainia na kumtegemea Mungu, mambo itaenda vizuri. Usipomtumainia na kumtegemea Mungu, mambo ni magumu.
Tunataka Mungu atupe hazina iliyofichwa. Na imefichwa mahali pasiri, huwezi fikia hapo. Hata kama ni vitu hawajaweka kwa majina zao, sasa huwezi jua ni yake, huwezi jua ni vyao. Yaani wamefanya siri, mahali pa siri. Mahali pa siri inamaanisha huwezi fikia. Kwa hivyo mtegemee Mungu na sali kila wakati. Usiogope. Jinsi mnavyonisikia nikisema hivi, usiogope. Hili somo mimi limenijenga kibinafsi, naomba nawe likujenge. Usiogope, usikate tamaa, usirudi nyuma. Zidi kusali, zidi kupokea sakramenti za kanisa, zidi kushiriki katika jumuiya, kushiriki katika maombi yetu kama wana Padre Pio. Zidi kuambia Mungu, Mungu nitangulie. Chochote ambacho unafanya, ambia Mungu nitangulie. Mungu nitangulie. Huko mbele sio kuzuri. Huko mbele unakoenda sio kuzuri. Ni lazima Mungu atutangulie ndio tuwe washindi. Kumbuka neno la Mungu linasema tunaishi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Watakukula, watakumaliza, watakudhuru, watakufanyia tu vitu vibaya. Mtegemee Mungu, mtumainie Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, kila mmoja wetu ambie Mungu, maisha yangu iko mikononi mwako. Niongoze, nitetee, nipiganie, nifungulie njia, nijenge. Mungu atafanya yote. Usichoke na usikate tamaa. Usichoke na usikate tamaa. Na usijifanyie vitu kiwewe, yani bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mshirikishe Mwenyezi Mungu ndio akupiganie. Mshirikishe Mwenyezi Mungu ndio akufungulie njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo kwamba unaenda kututangulia na tusiogope. Unaenda kusawazisha milima mbele yetu. Mungu, kweli katutangulie katika safari yetu. Safari yetu ya imani, safari yetu ya kiuchumi, safari yetu ya afya zetu, ya familia zetu, masomo za watoto wetu, miradi zetu, kila jambo. Naomba tu Mungu katutangulie. Usituache tuumie. Usituache tuteseke. Usituache tuangamie. Sawazisha aina yote ya milima ambayo iko mbele yetu. Aina yote ya milima ambayo inaenda kutuzuia kuenda mbele vizuri. Mungu kaisawazishe. Maadui, wachawi, watu wa nia mbaya, watu ambao wako na malengo la kutuzima, la kutuharibia kazi ambayo tunafanya. Mungu sawazisha kila kitu. Watu ambao wako na wivu katika kazi za mikono yetu, Mungu sawazisha kila kitu. Na kule ambako tumefungiwa gate ili tusiingie mahali watu wanakula chakula, watu wanapata mambo mazuri, na pengine wametufungia mahali ambapo kumekauka hakuna chochote. Naomba Mungu katufungulie hizo milango tuweze kuingia. Mungu, naamini unaenda kutuwekea hazina katika mikononi mwetu. Hatutabaki na njaa, hatutabaki hatujielewi, hatutabaki hatuna chochote katika mikononi mwetu. Mwenyewe unaenda kutujaza, mwenyewe unaenda kutuwekea.
Fungua njia, tujenge na tupiganie. Fungua njia, tujenge na tupiganie. Tunakutumainia wewe Mungu, wana Padre Pio wanakutumainia wewe, watangulie katika kila jambo, ushindi, miujiza, afya mzuri, fedha, maendeleo, mambo mengi ikashika mikononi mwenu. Vile kweli mnamtumainia Mungu na tumeomba tukiamini Mungu, naomba tu Mungu akatende, asiwaache hata kidogo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio tunakushukuru. Endelea kutuombea mbele za Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Damu Takatifu Yesu Kristo ikawalinde na kuwakinga na mbato wa shetani. Pokeeni amani na nguvu nyingi za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwatangulia, Mungu azidi kuvunja milango ya shaba ambayo ilikuwa imewekwa kama vizuizi mbele yako, na Mungu akawawekea hazina katika mkononi mwenyu. Hizi zilikuwa hazina zenyu na zilikuwa zimefichwa, hani haki zenu mkapokee kama wana Padre Pio. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda. Tuendelee kuombeana, tuendelee kusali kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.